Rift Valley au Bonde la Ufa nchini Kenya, maarufu sana kama nyumbani kwa wanariadha maarufu duniani. Lakini leo tunakutana na mzee wa miaka 73. Huyu ni bingwa wa aina yake.
Majina ni Amos Biwott. Mimi ni mshindi wa Olympic katika 1968 katika mbio ya mita 3000 kuruka viunzi. Nilishinda gold katika 1968 Olympics.
Baada ya kustaafu, mzee Amos alirejea kijijini ambapo aliwakuta wazee wenzake na kupata hawakuwa wakifanya mazoezi. Akaamua apumzike kama wao, lakini hakudhania hii ingeathiri afya yake.
Kaja nyumbani, nikakaa kidogo, lakini mwili yangu hakukunataka hii mambo ya kukaa. Sasa nikapumzika kidogo, mwili kawa mbaya, nikapatwa na pressure, kwenda hospitali. Basi kwa vile nilikuwa najulikana, kaambiwa na daktari, vile ulikuwa nakimbia usipumzike, ati nikipumzika damu itakuwa chini.
Alipogundua kwamba mazoezi ni dawa, Biwott akaamua kuwashawishi wazee wenzake wajiunge naye kila asubuhi. Mzee Chesirol sasa ana wiki moja tangu aanze kukimbia.
Unaona wenzangu hawa, yule mzee alikuwa anakimbia marathon. Sasa Arap Sang, we umesema unaumwa na kimagunieti. Kimagunieti hiyo ni sababu ya kukosa kufanya mazoezi. Unatoka asubuhi, unakuja unaketi center mpaka saa 10, unarudi tu, unakula, unalala. Na hiyo haitakikani. Inatakikana ufanye mazoezi kama mimi. Uenza hata uendange hata kama ni safari, hata airport. Kama kuna shughuli airport, unaenda na mguu, unapanda hiyo milima, utakuwa umefanya mazoezi na kurudi na mguu. Ndio hiyo magunia itaisha.
Utafiti mmoja nchini Uingereza umeonyesha kwamba mazoezi miongoni mwa wazee ni muhimu sana kwa maisha na yanaongeza nguvu za mwili na vilevile kuzuia magonjwa. Unapoamua kuanza kufanya mazoezi ni sawa na kuachana na uraibu wa kuvuta sigara. Inasaidia sana afya yako. Lakini muhimu zaidi kwa wazee ni kupata ushauri wa daktari ikiwa unapanga kuanza kufanya mazoezi. Tunaandamana na wazee hawa watatu kwa daktari ili waweze kuchunguzwa hali zao za afya.
Jambo sana.
Kevin Koech ni daktari wa mifupa katika hospitali moja iliyoko mjini Eldoret na anashughulika sana na mazoezi.
Bwana Chepsiror, kilo yako iko chini kulingana na urefu wako, so inatakikana ufanye mazoezi ya kuongeza misuli. Sawa. For Amos, yako imekuwa sawa, but hiyo inamaanisha si ati sasa uende ukae. Hiyo inamaanisha uende uendelee na mazoezi umekuwa ukifanya, ndio uendelee kubaki hapo. Arap Sang, yako sio mzuri sana. Kwa watu kama nyinyi, inatakikana ufanye masaa 150 kwa wiki moja.
Kwa watatu hawa wanafahamu kwamba uzee unakuja na changamoto zake, lakini muhimu ni kufuata maagizo ya daktari pamoja na kubadilisha mtindo wa maisha.
Sasa mnaona wazee wenzangu, mazoezi ndio mambo yote. Ukiamka asubuhi, wanafikiria kwanza ati unaenda kuzunguka kwa kutazama ng'ombe. Ingia kwa barabara kwanza, ng'ombe haiendi mahali. Achia mama akamue, lakini weenda kwa barabara, nyorosa mwili, kirudi, basi mambo ya mwili imekuwa sawa.